JAYMELODY bwana amefunguka kuhusu swala lake la yeye kulogwa na Diamondplatnumz ama kuchukuliwa nyota yake na Diamondplatnumz bwana. Sasa alichokiongea yeye bwana JAYMELODY amesema yeye haamini katika uchawi, na hii bwana imetokea hapo jana katika interview ambayo alikuwa hapo Wasafi. Sasa bwana JAYMELODY bwana yeye kama yeye amefunguka na ameongea mambo mengi sana kuhusu sakata lake yeye na Diamondplatnumz, lakini vile vile bwana alichokiongea kwamba kwa yeye sio mshirikina, vile vile bwana yeye haamini katika uchawi. Sasa kabla sijakusanua bwana ni kitu gani ambacho amekiongea zaidi JAYMELODY hapo jana, kama hujajiunga na familia hii bwana ya Bongo Side, basi bonyeza alama ya subscribe hapo, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu moto moto kutoka Bongo. Sasa tunatambua bwana sakata lao lilikuwa ni kubwa sana, sakata lao lilikuwa la moto sana kiasi kwamba watu wamefika mbali zaidi na kuwafikishia wa Diamondplatnumz na huyu JAYMELODY kwamba kwa hawatoelewana tena. Lakini bwana Jay jana amefungua kila kitu kuhusu sakata lake. Vile vile bwana ameongea mambo mengi sana kiasi kwamba yanavutia na yanafurahisha, kwa sababu sasa hivi bwana waambia wote wamepigwa chini na ukweli mtupu ameongea JAYMELODY. Jana bwana mwandishi alimuuliza JAYMELODY kuhusu kwamba kwa yeye amechukuliaje swala lake ama sakata lake ambayo alikuwa anahusishwa na kuambiwa amechukuliwa nyota na Diamondplatnumz. Lakini bwana Jay kama Jay mwenyewe amefunguka na kuongea bwana, amesema kwamba kwa mimi siamini katika uchawi, cha kwanza. Cha pili, mimi ninasali sana, yani katika watu ambao wapo karibu na Mungu basi Jay ni anaongoza. Kwa hiyo yeye bwana Mungu yupo karibu na yeye na ni mtu ambaye anasali sana kuhusu maisha yake na mazingira yake yote ambayo yanamzunguka. Kwa hiyo Jay bwana haamini uchawi, haamini uganga, ila baadhi ya watu wameamua tu kumfitinisha na Diamondplatnumz kiasi kwamba yeye akose amani ama akose furaha na ajione kama vile ni mkosefu. Vile vile bwana tunatambua JAYMELODY bwana ametoa ngoma yake Gagaziko, alihojiwa pia kuhusu hiyo ngoma, lakini ameongea vizuri kabisa. Unajua Jay bwana ni mtu ambaye mpole. Yani mimi binafsi nilivyomuona JAYMELODY bwana ni mpole na ni mstaarabu, kwa sababu angekuwa mtu mwingine huenda hata asingeenda kuhojiwa pale Wasafi kutokana na skendo ambayo inaendelea sasa hivi, ukizingatia vile vile yeye kama yeye bwana hana ngoma ambazo zimehiti tangu alivyoimba na Diamondplatnumz. Lakini jana vile vile mwenyewe bwana ametaja baadhi ya nyimbo ama ameongezea nyimbo baada ya mwandishi kumtajia nyimbo kadhaa kwamba kwa ulitoa ngoma fulani, ngoma fulani na ngoma fulani, lakini hazikwenda hit. Lakini vile vile mwenyewe bwana ameongea ngoma zake mbili, akasema ngoma fulani na ngoma fulani bwana mbona zilikuwa hiti, na vile vile watu hawakutegemea. Lakini kwa nini watu leo hii wanamsema vibaya ama wanamuata kiasi kwamba kama vile hajawahi kutoa ngoma ambayo ilikuwa hiti? Jay pia bwana ameongea na kusema kwamba kwa mimi sio mwema hivi au mimi sio malaika ni kiasi kwamba niwe natoa ngoma, kila ngoma ambayo nitakayotoa basi iwe trending au ama iwe hit. Kwa hiyo Jay bwana amejitetea, amesema kwamba kwa anaweza akatoa ngoma leo ikawa hit, akakaa baada ya muda ngoma isiwe hit nyingine. Mbona kuna wasanii pia wametoa ngoma nyingi ambazo sio hit, lakini vile vile walishatoa ngoma hit. Ukizingatia bwana kweli Jay alichoongea ni point, kwa sababu kuna wasanii bwana wanatoa ngoma lakini vile vile zinakuwa sio hit. Ukizingatia soko la muziki bwana linakuwa na changamoto nyingi, competition ziko nyingi sana kiasi kwamba unaweza ukatoa ngoma ikawa hit na vile vile isiwe hit. Sasa kwa nini watu wanamuandama yeye? Kwa hiyo bwana Jay kama Jay, yeye bwana haamini katika uchawi, haamini katika uganga wala haamini katika ushirikina. Kwa hiyo kila kitu ambacho umekiongea watu bwana ni uongo. Yeye mwenyewe yuko peace kabisa na Diamondplatnumz, na amezungumza kwamba kwa wenyewe wanaongea, wanapiga story. Ukizingatia bwana wenyewe pia inasemekana kuna ngoma inatarajiwa kutolewa hapo mbele, yani kuna ngoma inapikwa ama imeshapikwa. Kwa hiyo tusubirie na tukae mkao wa kula kwamba kwa muda wowote from now tunaweza tukapata kibao kipya ama ngoma mpya ambayo itatoka kati ya JAYMELODY na Diamondplatnumz. Hayo ni maneno ambayo yamefunguka yeye mwenyewe hapo siku ya jana bwana alivyokuwa anahojiwa hapo Wasafi. Kwa hiyo Jay kama Jay bwana na Diamond mambo yako super, mambo yako lele lele, yani mambo yao yako moto sana. Kwa hiyo sisi tupunguze maneno na tupunguze udambwi udambwi. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana. Kama hujajiunga na familia hii basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe, share, comment na like ili ujiunge na familia hii na usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. See you till next time.